Inavyokuwa inafanya kazi, akili yako inavyofanya kazi, akili yangu inavyofanya kazi na mambo kama hayo. Sasa wakati jana namalizia, kuna mtazamo niliweza kuutoa na nikasema tafiti zinaonyesha kwamba utulivu wa akili unatusaidia sana, kwamba huyu binadamu atakuwa mzuri sana katika learning capacity yake, uwezo wake wa kujifunza. Atakuwa mzuri sana katika namna yake ya kuwa creative, ubunifu utakuwa mkubwa sana. Atakuwa mzuri sana pia hata katika uzalishaji, productivity itakuwa kubwa sana. Lakini pia atakuwa na tabia ya kupenda kujihusisha ambayo ni ile ni kubwa sana, pro-social behavior. Hata kama mmevurugana kwa kiasi gani, lakini kwa sababu kuna jambo la msingi lazima lifanyike, na katika watu wote wewe ambaye mliwahi kuvurugana kipindi hiko ndio unaonekana unafaa kuweza kulitekeleza, lazima tu atasema fulani inabidi ndo akafanya hichi kitu. Kwa habari ya matatizo yenu mnayaacha, tunaenda na mambo mengine. Huyo ni mtu mwenye utulivu mkubwa sana wa akili. Na tukaona kwamba hili jambo lina uhusiano wa karibu sana na namna ya kutengeneza afya zetu za mwili. Kwamba positive social relationships ina uhusiano mkubwa sana na kuimprove physical health na afya ya mwili. Afya ya mwili inakuwa sawasawa kwa sababu afya ya akili pia iko sawasawa. Na kwa sababu hiyo basi hata ubora wa maisha utakuwa mkubwa. Life expectancy itakuwa kubwa. Na tukasema katika maisha yetu tunaoishi kwenye jamii kila siku, tuna ndugu zetu na jamaa zetu na tuna magonjwa mbalimbali mengine tumeyarithi. Watu wengi tukifika miaka 40 yale magonjwa ya familia yanaanza kutuhusu. Kwa hiyo sasa hata life expectancy inaweza ikaingia changamoto. Na kadri ambavyo majukumu yanaongezeka, umri unazidi kusonga, basi misongo inaanza kuonekana ni mikubwa sana kwa watu wengi sana. Hasa watu wa mjini, hii changamoto inakuwa kubwa sana. Sasa nina maelezo machache ya tafiti yako kwa Kiingereza, nitayasoma, nitaweka tena kwa Kiswahili nitakachotafsiri mimi ili tuweze kuelewana na wengine pia watazidi kunielewa. Depression au sonona ni ugonjwa au ni changamoto ya afya ya akili ambayo ni rahisi sana kuwapata watu wengi katika mambo ambayo wanapitia. Depression inaweza ikaathiri kwa kiasi kikubwa sana immune function ya mtu. Hizi ni tafiti na mwishoni nitawaonyesha zimefanyika wapi. Kwa hiyo kama kuna wale watafutaji wanaweza kaenda kuangalia ili kuzidi kuongeza ujasiri wa kuyazungumza haya mambo, kwa sababu tafiti pia zinatuongoza hivyo. Depression ina affect immune function, kinga ya mwili, leading to chronic low grade inflammations, na itaweza kubadilisha immune cell morphology ya huyo mtu. Na tafiti zinaonyesha kwamba inaongeza ina elevate stress hormone, inaongeza stress hormone. Na mwishoni utakuja kuona kwamba inavuruga namna kubwa sana. Kwa uwezekano wa mtu kuweza kutibu changamoto ya akili utaweza kusaidia pia huyu mtu kuweza kumsaidia kuwa bora pia hata kwenye afya yake ya mwili. Kwa hata kama mtu anapitia changamoto ya magonjwa ya mwili ya muda mrefu, tunasema zile chronic illness, anapitia labda ni HIV, anameza zile dawa muda mrefu, lakini pia anapitia sonona zake zingine za kimaisha. Kwa hiyo tukimtibu mambo yake ya kijamii yanayomhusiana na yeye, inawezekana kwa sehemu kubwa sana hata mwili wake utakuwa imara na atazidi kupata nguvu ile makini ambayo tunakuwa tunaitazamia. Tafiti zimetuonyesha hivyo na inatusaidia kwa kiasi kikubwa kufahamu haya mambo ni kwa kiasi gani yanatuathiri katika maisha yetu ya kila siku. Sasa mara nyingi natoka jana tulijaribu kusema hakuna afya pasipokuwa na afya ya akili. Dhana hii inatupa msingi kwamba afya yetu ya akili ndiyo ambayo inabeba umaridadi wa sisi wote, ndiyo ambayo inabeba maana ya mimi, maana yako katika maisha yetu ya kila siku. Sasa nataka tuitazame hii akili ya binadamu ina kitu gani, human mind, fikra ya mtu ikoje na imejengwa na vitu gani na ina vitu gani ambayo imezungukwa katika mazingira kama hayo. Tafiti zinaonyesha kwamba binadamu, yani wewe unaonisikiliza mimi, ndani ya maisha ya kila siku masaa 24 ana mawazo 12,000 mpaka 60,000. Umesikia hiyo eh? Tafiti zinaonyesha kwamba binadamu ndani ya masaa 24, ndani ya masaa hiyo kwa siku, si ni masaa 24, una mawazo 12,000 mpaka mawazo mangapi? 60,000. Yaani yale mawazo yanayokuja hujataka yaje yashakuja. Si ndio mawazo jinsi yalivyo? Maana tunaita automatic thought. Hujataka yaje yashakuja. Yaani hapo umekaa unanisikiliza, kuna mwingine anawaza kuna ubwabwa wake hajaumaliza asubuhi. Ingawa ananisikiliza. Si unaona mawazo yanavyohama na yeye? Kwa kuna mkanda unatembea. Na inaonyesha kwamba 80% ya hayo mawazo ni mawazo hasi. Hayo yanayokuja hujataka yaje yashakuja. 80%. Na hii inaleta tafsiri kwamba Huyu binadamu ana mawazo hasi 9,600 kwa siku. Na hii inaweza ikachangia kwa kiasi kikubwa uwezekano wa huyu mtu kupitia changamoto ya stress mbalimbali, misongo mbalimbali, au anxiety, tashwishwi mbalimbali. Na inaweza ikapunguza, tunasema ina decrease well-being ya mtu, umaridadi na ubora wa mtu kujihisi yuko sawa sawa. Si kuna jambo linaweza likatokea afu kuna mtu akasema, ah, kuna kitu nimekumbuka mpaka nishaanza kujisikia vibaya, naomba niondoke. Na wakati mlikuwa mnacheza kuna kitu kimepita tu kichwani. Na hiyo iko hivyo. Na wanasema kesho yake huyo binadamu atawaza tena kama jana yake kwa 95%. Leo si ushawaza mengine kwa 80%. Tena mengi yako hasi. Kesho tena utawaza mengine 80, lakini utayakumbuka pia na mengine ya jana yake kwa zaidi ya 85%. Hivi wiki, mwezi, mwaka, miaka, wewe ni mzima. Si ndo jana nikawaambia kuna mtu mwingine akivurugwa na mtu toka shule ya msingi mpaka leo akimuona kumbukumbu ile inarudi, huyu ndo aliyenyang'anyaga peni shule ya msingi, apiti. Hichi cheo hatumpi. Sasa nani tumpe? Ah, yule haiwezekani, mtu mbaya sana. Ubaya wake nini? Kumbe alikuvuruga zamani sana. Na ni wewe wewe. Tunakumbuka mambo yote yaliyotokea kwenye maisha yetu toka tuko darasa la kwanza. Wengine tunakumbuka ametokea toka na miaka 5. Wengine tunakumbuka yote, si ndo sisi hatujafa bado tunaishi. Si wanasema hujafa hujaumbika. Yote utayakumbuka uliopitia kwenye maisha, mazuri na mabaya. Na tuna tabia ya kukumbuka mabaya zaidi kuliko mazuri. Kwa kuugua ni kitu cha kawaida, ndio fikra binadamu jinsi inavyofanya kazi. Na hii itatusaidia sana kuweka namna strategy ya kuweza kufoster positive thought pattern ili kukuza afya zetu za akili. Kwa hiyo iko haja ya kuweka mbinu na mikakati ya kuboresha afya zetu za akili ili tuweze kuwa bora, kwa sababu wote haya mambo yanatuhusu katika maisha yetu. Tuko hapa, kuna mambo yanapita pita kichwani na vitu kama hivyo. Hiyo ndiyo fikra ya binadamu imekaa katika mazingira kama hayo, na tafiti hizi zimefanyika na citation zake ziko hapo. Ninao rafiki zangu ambao wako hapa, nitatamani waje kwa sababu kuna kitu nataka tuelekezane vizuri taratibu, ili usije ukasema kwamba mambo ya afya ya akili ni magumu sana. Nilisema mara ya kwanza, watakuwa wanakuja taratibu. Binadamu si ana hiyo mind, human mind sote tunayo, tuna fikra. Sawa eh? Mbona mniitikii nyinyi? Si naongea na nyinyi? Unajua mimi naongea na nyinyi. Mkiniitikia mnanipa na mimi vibe ya kuzidi kuongea, watu wananisikiliza. Au mawazo yameenda mbali tena. Naombea siende mawazo mabaya. Sawa, human mind ndani yake ina nini? Ina mawazo, ina thought, si ndio? Kuna thought pattern, kuna thought process, kuna content, kuna texture tofauti, si ndio? Kwa ndani yake ina foleni zake za mawazo, si ndio? Foleni ya barabarani na magari ya kila aina, si ndio? Na mawazo yako yako hivyo hivyo. Tena yanaitwa racing thought, racing. Racing ni mbio kabisa. Ushaona yale magari yanakimbia racing car? Kwa mawazo ya binadamu ni racing thought, yako spidi sana. Yanakimbia huko kichwani. Sawa? Hayo mawazo siku zote yana kawaida ya kubadilisha hisia za mtu. Mawazo yanabadilisha hisia za mtu. Kwamba niliambiwa hapa kuna nyoka, ni mtazamo, niliambiwa kwenye hii kona kuna nini? Kwa hiyo nikiwa hapa kwenye nyoka, mawazo si ndio yatakuja hapa ndo kwenye nyoka. Kwa hiyo nikiwa hapa tunaita ile fright and fright and fight itakuwepo, si ndio? Kwa hiyo tabia yangu itabadilika kwa sababu nitaanza kuishi kwa wasiwasi, sababu hapa ndo kuna nyoka, si nitaanza kunyata, si unaona tabia inabadilika. Kwa hiyo mwisho tunataka tuseme msingi wa tabia au human character au behavior ndio afya ya akili, si ndio? Yaani afya ya akili inabadilika ukienda nyumbani kwa sababu baba akarudi. Afya ya akili inabadilika kwa sababu mkuu wa shule leo yuko shuleni, watu wanakaa sawa sawa. Si wengine baba akiwa nyumbani wana behave vizuri. Baba akiondoka watu wanajiachia. Shuleni wanajua mkuu wa shule hayupo, watu wanatoroka. Mkuu wa shule akiwepo watu wanakaa sawa sawa. Unaona afya ya akili inabadilika. Sasa ndio hii jinsi ilivyo kwamba binadamu ana mawazo, ndani ya mawazo kunabadilisha hisia, hisia zinaamua tabia. Na haya mawazo tulishasema toka mara ya kwanza ni mengi sana, yanaitwa automatic thought. Yanawavuruga watu mpaka afya zao za akili zinakuwa haziko sawa sawa. Sasa twende kwenye hoja yetu ya msingi, nataka tuzungumze hii fikra ya binadamu imekaa katika mazingira gani? Kwa sababu fikra ya binadamu tunaweza tukasema Kiswahili chake kimenishinda, kama mkikipata mtanisaidia, na kinaweza kikaa kigumu vile vile, lakini fikra ya binadamu imegawanyika mara ngapi? Mara tatu. Kwa hawa nikasema waje ili tuelekezane, kwa sababu nimesema hichi kitu kenyewe kwamba Kiswahili chake ni kigumu. Conscious mind, subconscious mind, unconscious mind. Kiswahili chake sijui ni nini? Tutaambiana huko baadaye. Huyu tunamuita ndo conscious mind, si ndio? Au Asante, umeitikia vizuri. Wengine hawaitikii, mawazo yako mbali. Conscious mind. Huyu ndio subconscious mind, si ndio? Alafu huyu ndio unconscious. Alafu huyu bwana huyu sasa ndo human mind ambaye ndani yake kuna wote wangapi? Watatu, si ndio? Sasa tunasema conscious mind ni kitu gani? Conscious mind tunaiita kwanza ni fikra ya sasa hivi kinachoendelea. Si kinachoendelea sasa hivi mimi naongea na nyinyi. Na nyinyi si mnanisikiliza mimi? Na akili yako iko hapa hapa. Ndo huyu. Sawa? Alafu subconscious mind tunasema ni yote unayoyafanya ukiwa na conscious yako yanaenda kuhifadhiwa kwenye subconscious. Sawa? Na atakuja kutumika wakati wa taabu yako. Watu wote tuna taabu hapa, ndo maisha yetu si taabu. Wakati wa mitihani yako subconscious inakuja juu. Ikija juu ndo inafanya kazi. Uliyofanya kwenye conscious inaenda kuhifadhiwa kwenye nini? Subconscious, si ndio? Na hii ikiwa kazini wewe hujui. Na ndio maana mtu akiwa anaongea uongo subconsciously, hata hizi unakuta zinanyenyuka. Sio yeye hajui kama hizi zimenyuka, ila sisi tunamuona mbona zimenyuka. Au akiwa anautamka uongo subconscious ndio hivyo. Sasa kwa nini umejikuna hivi? Au wakati anautamka unamuona anahangaika hangaika, ndio hivyo, watu wa ajabu sana. Anaokota hata kijani chini. Subconscious imefanya kazi, si ndio? Kule nyumbani kwetu Gongo la Mboto mabomu yalilipuka. Unajua kuna mtu aliniambia alijikuta kafika Buguruni. Sawa eh? Yaani kashafika Buguruni ndo conscious imerudi kwamba sasa hivi niko wapi? Niko Buguruni. Anasema sijui ule mlango nimefunga. Kwa njia nzima subconscious imempeleka mpaka wapi? Buguruni. Yeye hajui. Mwingine ananiambia Pasco nilijikuta nishafika uwanja wa Taifa. Yaani ndo conscious imerudi. Hivi ule mlango uko wapi? Sasa muda wote huyu ndo alimpeleka huko kote akaja kuzindukia wapi? Buguruni. Na mimi naongea na nyinyi hapa, hizo zote zinafanya kazi. Kuna mwingine huko hapa, kumbe uko kwenu Kigoma sebuleni umekaa. Ingona nisikiliza vizuri kwa makini. Nikiuliza swali usema mwalimu kasemaje vile? Kumbe akili ilikuwa imeondoka. Sasa huyu anafanya kazi kwa zaidi ya 80% kwenye maisha yetu huyu. Na akiwa kazini hujui. Na ndio maana tunasema tabia ya binadamu, kuna mtu anayejua tabia yake? Hujui tabia yako kwa sababu ni huyu. Yaani wanaojua tabia yako ni wanaokuzunguka. Kwamba unajua una kawaida kufanyaga hivi. Unajua ulicheka sana mpaka mwalimu akakushangaa. Ah, hivi kumbe nilicheka, sikujua. Huyu alikuwa kazini. Na huyu ili afanye kazi sawa sawa inategemea unamlisha nini kuanzia huku. Ukikaaga kwenye utulivu wako unadhamiria kufanya kitu gani ili huyu afanye kazi. Tumeelewana? Sasa huyu sijamsema sana kwa sababu anapatikana kwenye mazingira machache sana, lakini kila siku usingizini huyu anatuhusu. Watu wote tunapata usingizi. Tukiwa kwenye ndoto huyu anakuwa kazini. Kwa sababu ndoto ni mambo tuliyopitia kutwa nzima, si ndio? Hata Biblia mahali fulani inasema ndoto huja mara baada ya mambo mengi, huyu anakuja. Lakini kinyume cha hapo unconscious, kama tumepata ajali kagusa mifumo yetu ya fahamu, tutazimia, tutakuwa tujitambui, si ndio? Lakini tukiwa kwenye ndoto huyu bwana anakuwepo tena ule wakati wa kuwa na deep sleep wa ndoto. Kwa sababu ndoto ni kama waves, si ndio? Na wengi kwa sababu maisha yetu yana misukosuko mingi, hatuna hii quality nzuri ya waves, unaona? Umeona? Wengi iko hivi. Yaani kuna siku mtu anaamka kanuna wakati mliagana vizuri. Inawezekana ndoto zilimvuruga huko, kashaota, kashanyang'anywa magari yake, watu washaiba. Si wengine mpaka wanaota kwenye ndoto wanashtuka, wanasema ah, samani, hivi hivi nilikuwa nafanyaje? Mambo yaliyotokea huko. Kwa hiyo tunatia shime kwamba huyu inategemea wewe unatunza vipi mwili wako, unalala saa ngapi kukusaidia upate usingizi mzuri, si ndio? Kwa sababu hata kukosa usingizi kunachochea afya ya akili kuvurugika. Na inategemea ni kwa kiasi gani umekuwa vizuri na una. Ndio maana hata ukienda kwenye hoteli kubwa za kitalii, si unakuta katikati ndo kitanda kinakaa na chumba kiko vizuri hakina kelele ili ulale vizuri. Lakini kwenye mazingira yetu kibongobongo, si kitanda kinakuwa ukutani. Kinakaa ukutani kwenye dirisha, tena kuna zamu za kulala dirishani, afu kuna kamba chumbani mpaka mlangoni pale ya kuanikia nukia nguo za shule nini za kazini, si ndio? Kwenye kidirisha kuna kichelema cha sabuni pale kimekaa. Hivyo vitu vyote vinaendelea, si ndio? Kwa sasa tunaposema usingizi ni waves, hii wave moja ikinyanyuka lazima utakuwa na usingizi wa mangamungamu, ndio una hallucinate, si ndio? Yaani mimi naongea na simu na mtu wa Dodoma, wewe unanijibu. Si ndio mangamungamu yameanza? Kwani watu mkilala na waume zenu wake zenu, siku na moja atatangulia kulala. Mangamungamu yataanza. Akifika hapa juu ndo ndoto, mapigo ya moyo yanabadilika, juu kinachoendelea, si ndio? Ikishuka tena chini, mangamungamu tena yanakuja. Wewe kuota kuna mziki unapiga watu wanasema amina, ukishtuka Kumbe ulikuwa unaota lakini ulikuwa unaitwa. Ila ilitokea wakati uko kwenye usingizi. Asubuhi huwa inatokeaga hayo mazingira, si ndio? Na hata tukiwa tumelala mchana tunakuwa tulali ile complete, tunakuwa tuko nusu nusu. Kwa hiyo unajikuta unaotaota ndoto za mchana mchana, ukweli si ukweli, ukishtuka ni kweli, kumbe ulikuwa unaitwa lakini uliota kwenye ndoto uliiona, ndivyo inavyokuwa, si ndio? Sasa ili tupate usingizi mzuri lazima tupate sehemu ya utulivu. Sasa kama unaingia kulala masaa yameshaenda sana na umechoka sana na unalala una maumivu mengi na kutwa nzima ilivyokuvuruga hivi, kwenye yale mangamungamu yako ya kubadilisha badilisha zile waves, hata upepo ukipiga koti tu likanyenyuka hivi, si unaweza ukahisi kuna mtu anakukumbatia. Mwisho ukaamka unaanza kukemea chumbani kuna matatizo, kumbe wewe ndio una matatizo, chumba kenyewe kina matatizo, kina vitu vingi, kina magudulia na kila kitu, yote itakuvuruga usingizi wako, utakushindwa kulala. Ndio maana sisi tunasema katika masaa 24 ya kulala, masaa 24 ya siku tunaigawanya mara ngapi? Tunakuwa na nane kubwa ngapi? 8 ya kwanza tunalala masaa 8, si ndio? 8 ya pili tunafanya kazi masaa mangapi? Masaa 8. 8 nyingine ndo tunajichanganya, kuja kanisani, tunasali, tunaongea na watoto wetu. Unaona maisha jinsi yalivyo mafupi. Sasa kuna mwingine hataki kulala, lazima uugue akili. Muda wangu umeisha, kesho nitaanzia hapa nilipoishia kwa sababu sijamaliza. Mungu nawabariki sana. Tusimame tuombe. Tunakushukuru sana Yesu kwa nafasi hii. Kuwa nasi katika ratiba zingine, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.